Yes.
Kwanza umependeza, tuanzie hapa.
Utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Kwanza ningependa kufahamu kwa mtazamaji ambaye anakutazama muda huu, mjuze kidogo wewe ni nani?
Yes. Ya, jina langu ninaitwa Pastor Kimlola Kimlola au Neli kama tunavyofahamika kwa mara nyingi kupitia series na filamu kadha wa kadha ambazo nimefanya siku za hapo nyuma. Yeah.
Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, kule tuko tunaigiza movie.
Sasa hivi yeah, of course kule tulikuwa tunaigiza, lakini for this time sasa hivi tupo kwa ajili ya kufanya vitu sasa vya ukweli kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Yes.
Yeah.
Okay. Tuko kwenye tukio kubwa la dada Suzy kuzindua albamu yake ya Piga Kelele. Kwa upande wako, nachukua sasa nafasi ile ya utumishi wa Mungu. Ukiwa mtumishi wa Mungu, unaizungumziaje hii albamu?
Ya, kwanza kitu ambacho nataka niseme ni kwamba lazima tujue ya kwamba Kristo au Mungu wetu anatuwazia yaliyo mema. Na nachokitegemea mimi mpaka kinachoenda kutokea huko ndani ni kwamba uzinduzi wa Piga Kelele wa mtumishi wa Mungu Suzy Mavoko unaenda kwa uzinduzi mzuri kwa sababu utajawa na uwepo wa Mungu. Yeah, I believe it. Naamini hivyo na najua itakuwa hivyo.
Sasa hapa, wewe unadhani mtu ambaye bado hajasikia hii albamu amepungukiwa na kitu gani labda?
Of course namsikitikia sana kwa sababu mimi nimebahatika kusikiliza wimbo mmoja ule wa Piga Kelele. Hata kwa yule mtazamaji ambaye YouTube unaweza ukaingia YouTube ukaandika Piga Kelele au Susan Mavoko ukaandika ile Piga Kelele. Ni wimbo mzuri. Sasa kiu nilionayo ni kuweza kuona maajabu huko ndani ya kwamba ile Piga Kelele imesimama na ni kubwa. Hizi nyimbo zingine vipi? Yaani ndio kitu ambacho nategemea kitakuwa ni kikubwa ndani kwa sababu ule wimbo wa Piga Kelele wenyewe ni hatari ya mjini. Yeah.
Mtumishi wa Mungu, labda hili naweza nikapata jibu kwako, maana limekuwa likiniumiza sana. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wa jinsia ya kike, kuna mahali wanaanza lakini wanapotea. Unahisi shida inakuwa wapi?
Sasa sijajua unapozungumzia wanaanza kuanza uimbaji, sio? Lakini kwenye kupotea sijajua unazungumzia kupotea wapi.
Yaani hawaonekani mwisho wake. Nikiwa na maana tunao majina ya waimbaji wengi ambao walikuwa kwenye chati nzuri kwenye utumishi lakini wakaenda wakapotea.
Kwa mfano ukimzungumzia kama nani?
Tuanze na dada yetu Rosie, sasa hivi yuko wapi?
Mimi nachokifahamu kwa baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wamekuwa kama ni chachu au wamekuwa ni watu ambao watangulizi. Tukizungumzia kwenye filamu kuna watu kama kina Kanumba, watu kama kina Mzee Kipala, watu kama kina Tino, huko ndio walioanza. Tukizungumzia kwenye gospel industry tunazungumzia kama kina Upendo Mkone, kina Chidumule, kina Rosie, kina Bahati.
Rosie Bahati na
Nachokifahamu mimi kwa asilimia kubwa ni kwamba huwa wanaanza kama waimbaji, huwa tunaanza kama waimbaji. Lakini unapozidi kwenda, nimeona kwa asilimia kubwa amekuja wanakuwa wanafungua huduma. Nimemwona dada yetu Martha Mwaipaja ana huduma sasa hivi.
Bahati, yes, Mwaipaja.
Nimeona Bahati Bukuku ana huduma Bunju. Nimeona watumishi mbalimbali, Mwaitege, watumishi wengi. Sasa mtu anapokuwa tayari amefungua huduma, anakuwa kama ana limit. Ile freedom, ule uhuru wa kutembea maeneo mengi unakuwa unakosekana kwa sababu tayari anakuwa anakaa sehemu kwa ajili ya kuchunga watu. Kwa hiyo kukiwa na event labda kubwa, event maalum, ndiye anaweza akatoka mara moja, tofauti kama pale hapo, tofauti na hapo awali.
Awali.
Yeah.
Na nimepata maelezo mazuri.
Ndio kitu ninachokifahamu hivyo. Lakini sio kana kwamba labda wanapotea kwa kudrop. Ni watu ambao baada ya kufungua huduma wanakuwa sasa wanaanza kutumika. Yeah.
Asante sana na natarajia mazuri kwa upande wako.
Yeah, mimi ninashukuru sana. Nashukuru sana na kesho siku ya Jumatatu na release nyimbo yangu video. Ukiingia kwenye YouTube andika My Best Friend video kutoka kwa Kimlola utaipata. Na pia usiache kusubscribe kwenye Suzy Mavoko, kwenye Kimlola huko Instagram. Lakini kikubwa zaidi ya yote, we mtazamaji, endelea kutazama Mandai TV. Mandai TV ndio habari ya town. Yes.
Asante sana Kimlola.
Ubarikiwe sana baba.
Mungu akubariki.